Wamisionari wetu wa kwanza wa shirika letu la misheni walifika nchini mwaka 1957 kutoka Ujerumani. Lengo la safari yao ni kupeleka ujumbe wa Injili katika maeneo yale ambayo yalikuwa hayajafikiwa na Injili. Kwa kuwa huduma za Injili zinatakiwa kwenda pamoja na huduma za kijamii kama ilivyoandikwa katika Biblia Takatifu, kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 16, yafaa kitu gani ninyi kuwaambia hao, nendeni salama mkaote moto na kushiba, bila kuwapatia mahitaji yao ya maisha? Kwa kuzingatia hali hii ya jamii wakati ule na ilivyo leo, wamisionari wetu walilazimika kujenga vituo kama hospitali, kituo cha kulelea watoto yatima na chuo cha ufundi. Wamisionari walipata kibali cha serikali cha kuishi Mbesa. Walianzisha mapema hospitali mwaka 1959 kwa sababu huduma za afya za jumla zilikuwa haba sana kipindi kile. Na mwaka 1960 walianzisha nyumba ya yatima kwa kuwa wanawake wengi walikufa mapema na kuacha watoto wadogo katika mazingira magumu sana. Hao watoto walilelewa na wamisionari mpaka umri wa kumaliza shule ya msingi, ambapo walitafutiwa nafasi za kujifunza kazi kabla ya kurudishwa kwao, na hii ilikuwa chanzo cha chuo cha ufundi Nazareti. Pia misheni wakati ule ilianzisha shule ya ufundi kwa wasichana kwa lengo lile. Zamani wamisionari wengi waliishi Mbesa na kusimamia kazi mbalimbali. Miaka ya nyuma kazi nyingi zilikabidhiwa kwa wenyeji ambao wanasimama mstari wa kwanza kwa sasa, na katika kudhihirisha hilo hadi sasa tuna jumla ya wafanyakazi wenyeji 167. Mbesa wapo 151 na 16 wapo nje ya Mbesa. Aidha, kwa sasa tumebaki wamisionari watatu tu hapa Mbesa na wengine wanane wanaishi Tunduru mjini, Dar es Salaam na Dodoma. Zaidi ya huduma hizi kwa jamii, shirika la misioni lilianzisha kanisa la Biblia linalofanya kazi pamoja na misheni mpaka sasa. Chini ya kanisa la Biblia, shule ya msingi Mgwaju ilianzishwa hapa Mbesa mwaka 2003. Ni shule inayotoa elimu bora na kufanya vizuri sana katika mitihani ya taifa. Kwa sasa misheni inakabidhi usimamizi wa huduma zake kwa kanisa na mpango uliopo ni kukabidhi hospitali ifikapo mwaka 2024. Kwa jumla misheni inapungua na kanisa linakuwa. Bado CMML ina maono ya kusaidia kusindikiza kazi mbalimbali za kanisa.